My colleague teachers, again with special mention to Mr. Robert Muchanga, who has been my friend for a long time. Wazazi wetu wapendwa na wanafunzi wa shule ya kifahari ya Friends Kikai Girls, hamjambo? Wanafunzi hamjambo? Wazazi wetu wa milimani, nimesikia mnasifiwa sana, hamjambo? Na wale wa opposite ya mlima ni mtoni, si ndio? Wazazi wetu wa mtoni, hamjambo? Kwa majina naitwa Victor Odhiambo. Victor Odhiambo is a trained teacher, history CRE, but who also ventured into trainings, mentorships and motivational speaking kuanzia mwaka wa 2014. Nimekuwa nikizunguka kwa mashule, nasalimia wazazi, nazunguka kwa mashule, nasalimia wanafunzi, nazunguka kwa mashule, naongea na walimu, na nina furaha tele kwa sababu hii shule nilianza kutembea na senior principal Madam Evelyn from 2018, na tumeona hii shule ikitoka from zero to where we are today. Naomba mumpigie makofi. Tumetengeneza shule na ninashukuru na najivunia, Madam Principal, I'm proud to be associated with the academic progress of this school over the years. Victor Odhiambo has been privileged to address KESSHA conferences. Hii mwaka nilialikwa kuzungumza na all the principals of Bungoma West Sub-County, kisha tena nikaalikwa kuongea na principals wa Moiben Sub-County, the theme being strong schools and collaborative leadership in implementation of CBE. Victor amefaulu kuzungumza na deputies, nimefaulu kuzungumza na DOSS, na mwaka jana mwezi wa 8, nashukuru Mungu, nilipata mwaliko wa kuzungumza na judges of the Court of Appeal. Mwaka huu mwezi wa 12, Victor Odhiambo has already been slotted to be one of the speakers during the Supreme Court SMT Senior Management Team, Nyali Resort in Mombasa. Amen. Kuna vitu viwili ambavyo sisahau kuambia wasikizaji wangu popote pale, hata kama mvua inakuja, hata kama kuna harusi, matanga, nikishika microphone lazima nikumbushe wasikizaji wangu kwamba one, Victor Odhiambo ni Mjaluo mwenye maringo tele, lakini mzaliwa na kulelewa hapa Bungoma County. Nilipata nafasi ya kupashwa tohara 1992, esomu sawa namba 3. I don't forget to remind my audience. Number 2, Victor Odhiambo is happily married. Happily married and blessed with 8 sons, all my sons named after former American presidents. My acting last-born son, Donald Trump Odhiambo, was born October 22nd, 2023, after which we agreed with my dear wife that we can now rest for at least 6 months. And then we continue. In CBE terms, my colleague teachers, we exceeded expectations because we rested up to July last year. Actually, that is EE1, exceeding expectation 1. So we rested up to July last year and then we started the process. The Bible is clear for the pastors who are here. In the book of Genesis, go to the world and multiply and fill the earth. So I know if I die now, I'll go straight to heaven because I'm doing exactly what the Bible tells us to do. The theme of my presentation this afternoon is derived from the Bible. Victor is not a pastor, but a strong Christian and who loves the Bible so much. Isaiah chapter 60 verse 22, the Bible instructs us to arise because when we arise, we are going to shine. Amen. Today I come to encourage you, my Madam Senior Principal, arise, Isaiah 61. When you arise, you are going to shine. My colleague teachers, wazazi, wanafunzi, arise. When you arise, you will shine. Isaiah chapter 60 verse 1. And it reminds me, when I was still young, kulikuwa na wimbo wa ile walikuwa na market kiwi. They used to advertise kiwi and they would sing and they would say, "Ebu jitokeze, simama, jionyeshe mbele ya watu." Today, our dear parents, I want to say the only way unaweza ukajitokeza kusimama na kujionyesha mbele ya watu ni kama watoto wako wamesoma na wanafanya vyema kwa maisha. Watoto wakienda shule wang'ae, unaweza simama ujitokeze. And I tell parents everywhere I go kwamba hata wakati huo unapendwa, utapewa hata vyeo, you will be even appointed mkasa.
Kwa sababu watoto wamesoma. Kwa matanga watakubembeleza, they go down on their knees, kuja ukuwe chairman wa hii kamati, kwa sababu wanajua mambo ikienda mrama, unapigia watoto na wanafanya ile kitu, si kalika ndio? Kwa hivyo leo ninawaambia simama, mjitokeze na mung'are mbele ya watu. And though I'm not a pastor and I'm not a prophet, I can say our future is very bright. Amen. My point number one, nataka kukimbia sana kwa sababu my great friend amekuwa rafiki yangu 2017, ameniambia nikuwe very brief, so I'll be very brief to obey your instructions. Number one, dear parents, declare this girl your project. Nimesikia hapo wakitangaza mambo mingi ya school fees na projects and what have you. Wengine tumelegea kwa sababu we've not declared these children our project. Leo nataka kuambia wazazi, kabla utoke hapa, shika huyu mtoto wako umkumbatie na umwambie, "My daughter, you are my project." What is a project? A project, dear parents, is a unique investment from where you expect extraordinary returns. Na mimi ninawaambia kwa ujasiri sana, unapo declare this girl your project, school fees itapatikana. Unapo declare this girl your project, pesa ya projects zitapatikana, rims zitapatikana na pesa ya remedials. Why? Because hata ukitoka unatembea ukisema nimewacha my project pale Kikai Girls. I have a project in Kikai Girls. Kila mara you invest heavily in this project because you expect extraordinary returns. Number two, our dear parents, you must have hope and you must have faith in this school. You must have faith and you must have hope in your children. Lazima tuamini kwamba shule yetu iko mikononi mwa walimu bora, principal bora, na from here watoto wetu watafanya vyema. Lazima tukuwe na imani kwamba watafanya vyema. And again today, you must hold your daughters and tell them, "My daughters, your future is bright." Leo hii mimi nazungumza kama pastor na ninawaambia wazazi, unachonena kutoka mioyoni mwako, from whatever you say from your own mouth will always come to pass. The Bible says profession is possession, and today I want to challenge you to bless the children. Pray for them. Tell them, "My daughter, your future is bright. You are going to do well." Tell your daughter from here, "My daughter, you are going to go to the university." Amen. Mimi nina rafiki yangu principal wa Nzoia Sugar, anaitwa Lydia Namisi, wale ambao wanajua Nzoia Sugar. Lydia Namisi, the power of the tongue. The power of the tongue, ulimi. Lydia Namisi mtoto wake alifanya form 4 kitambo, akaitwa Garissa University. Lydia Namisi akasema, "My son, you are not going to Garissa University, Al-Shabaab watakuua huko." Akajaribu kubadilisha university ikashindikana, akamwambia nenda tu uanze as we make arrangements kukubadilisha kwa shule. Alipofika huko, wale ambao mlisikia Garissa University attack, mtoto wake Al-Shabaab waliua na wakaleta tukazika hapa Bokoli. The power of the tongue. Principal mwingine rafiki yangu anaitwa George, mke wake alijifungua mtoto msichana mrembo, watu wakawa wanaenda kumuona, lakini mwanaenda kumuona mwenye anarudi anasema mtoto msichana, lakini kichwa, alikuwa na kichwa kubwa kidogo. So everybody was seeing kichwa, kichwa, lakini George alipoenda alishika mtoto wake hiyo kichwa na akasema hii kichwa ndio itabeba akili yote ya boma yetu. Long story short, because I'm limited by time, Stacy is now a doctor, Nakuru Level 5 Hospital. The power of the tongue. The power of the tongue. And that's why today in this special AGM, I want to encourage you, dear parents, leo usitoke hapa kabla hujabariki mtoto wako na kumnenea mema. Amen. Number 3, establish strong academic bonds with your children. Biblia inasema there is time for everything. Hii wakati tuko nao sasa ni kufanya uhusiano wa kimasomo na mahusiano ya kipekee na mtoto wako. Mimi huzungumza na wazazi na ninaambia wazazi kwamba mtoto hasahau. Children don't forget. Na ndio mnaona kesho na kesho kutwa wanasema kwamba huyu ni mtoto wa mama na huyu mtoto wa baba. Ni kwa sababu huyu mtoto anakumbuka vyema safari ambayo amesafiri na baba yake ama ile amesafiri na nani? Mama. Mimi Victor Odhiambo, mimi huambia watu kila mahali, hata juzi nikiongea na principals Madam Evelyn, niliwaambia mimi ni mtoto wa mama and I have no apology over that. Roho yangu ya ndani, ile ya ndani kabisa, iko kwa mama. Napenda babangu, lakini roho yangu ya ndani iko kwa nani? Mama. Sina sikira kubera All the time when I was going to school, niliona mamangu. Kulipa fees, baba alikuwa anatoa pesa, lakini mwenye nilikuwa naingia naye Kenya Commercial Bank kununua bankers check alikuwa nani? Mama. Kuenda kwa supermarket, wale wako wazee kidogo wanajua Sharif Supermarket. Tulikuwa tunaingia Sharif Supermarket na nani? Academic days nilikuwa naona nani? When I joined university, my dear mother, I'm happy bado Mungu amenipa na ninajikaza naye sana. Kumkono. When I was in the university, my mother alinitembelea mara ngapi? Alifanya basi, kuna basi ilikuwa inaitwa Nairobi. Kama anataka mpaka kwa university kuona matokeo yangu. And then hapa ni university, hatuendi kwa class teacher. Hapa to the class ili anionyeshe matokeo yako. Baba alikuwa ananiuliza, "Wewe mnaendelea?" Tunaendelea vizuri, mambo imeisha, naomba microphone nyingine. Aje? Pia tunaendelea sawa. Siku ya graduation na akafurahi na tukafurahi, tukapendana. Sijasahau safari nilisafiri na baba na mama. Na hiyo tunavyozungumza, hata saizi mama nitumia ujumbe sahii, nikiona simu ya mama nitaweka microphone chini nisikie mama yangu anataka namna gani. Lazima respond kama 1,000 ita saa hiyo hiyo hiyo. Why? It is because I remember vividly the safari ile nilisafiri na nani? Mama. Today, our dear parents, I want to encourage you. Wewe usiwe karibu na mtoto wako. Amen. Point number 4 nikienda kumalizia because I'm limited by my great friend. Dear parents, these girls need what we call mental guidance and counseling. Tunaishi karne ambayo mambo yamebadilika. Mimi siogopi kamwe kuzungumzia haya maswala. Tunaishi katika karne ambayo wazazi mnajua tuko na vitu zinaitwa devil worship. Tunaishi katika karne ya ndoa ya jinsia moja, msichana na msichana mwenzake, kijana kupendana na kijana mwenzake, na yako na madhara. Mimi nataka kuambia kwa ufupi sana, make sure you sit down with your child and you offer guidance and counseling. Isije ikawa kwamba ni mambo ya shule tu kufanya guidance and counseling. Wewe kama mzazi, kuwa karibu, kuwa mwingi katika maisha ya mtoto wako. Be this parent who is always present katika maisha ya mtoto. Jua rafiki yake ni nani, jua amelala wapi, ameenda wapi, anafanya nini. Wazazi, leo nataka kuwasihi, usije ukatenga mtoto wako, ukae mbali na mtoto wako ati ameenda kuona shangazi. Labda huyo shangazi, na zimefanyikana sana, ndiye atamuintroduce kwa vitu kama lesbianism ambayo wewe hujajua. Mimi napenda kuambia wazazi, kaa gangari na mtoto wako so that in future, saizi unamtengenezea maisha, mtengenezee maisha ili siku za usoni aishi maisha bora, sio bora maisha. Nikielekea kabisa kumaliza, dear parents, establish these girls. Mimi hupenda watoto wasichana. And maybe I can now tell you why I have eight sons. Mimi nilimpata mke wangu university. My wife is a banker. And we were happy. And we were ambitious. And we wanted to have only two children, a boy and a girl. That was our original plan. Mtoto wa kwanza kijana. I was happy, very excited. I probably named him Bill Clinton Odhiambo. Yuko university saizi. Wa pili akatokea kijana Ronald Reagan. Nilikasirika, mambo iliniendea segemnege. Sasa tukarudi kwa drawing board with my dear wife and we agreed that the third one is obviously going to be a girl. Mara nane nimepata vijana, lakini bado sijapoteza matumaini ya kupata mtoto msichana. And why do I say that? Our dear parents, mtoto Msichana, you will all agree with me, mtoto msichana is a unique being. Mtoto msichana is a special being. Siogopi kuambia wazazi popote pale, hata wanaume wakikasirika, mtoto msichana ndiye mtoto wako. Zile boma mmeona mbili tatu zimeinuka, zimeinuka kwa sababu kuna mtoto msichana alitokea. Ukweli ama uongo? Watoto wanaume kama mimi Victor, tunakuwaga watoto wa mothers in law. Ile kidogo tunapata tunatuma kwa wakwe, kwa wakwe. Lakini msichana wako hata akiwa huko kwa ukwe, anatoa huko na anakuletea upande huu. Mimi lazima nipate mtoto msichana hata akifika 20. The only thing that will ni kupata mtoto msichana. Dear parents, lastly, dear parents, limalilisi, limalilisi, dear parents. And by the way, before I forget, dear parents, mimi ninajua kwamba kati mwenu hapa kuna wale ambao walitamani kuwa madaktari lakini hawakuwa. Najua kuna wale walitamani kuwa walimu kama Victor, lakini kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika hamukuwa. Leo I want to incite you kidogo, na nataka kuambia kwamba hiyo nyota haijakufa. Tumia mtoto wako msichana kufufua hiyo nyota. That there is a doctor that is coming in your home. That there is a teacher. And because of that, leo hii ninawaambia wazazi, kumbatia mtoto wako na umpatie jina mpya, anza kumuita doctor, nickname yake doctor. Amen. It will come to pass. Mpatie jina pilot. She will be a pilot. Because hiyo ndio matamanio. Wale ambao tumepatia watoto majina kama Senge, Kuhu, tafadhali let your Kuhu rest in peace. Kwa sababu wewe umepatia mtoto jina ya Kuhu and Kuhu does not have academic credentials. Labda hakujua hata kuandika jina. Sasa saa hizi umeleta hizo spirits kwa mtoto, anahangaika shuleni. Leo tunakemea hiyo mapepo ya Kuhu na Senge zipate kushindwa. Kuwapatia jina Milka Pilot Nengesa, Jane Lawyer Wanyonyi, kitu kama hiyo. Unaona, jina ingine ikuwe jina ya kufana. Nimalizie because my principal friend alinilimit na time. There is power. There is power in motivation. There is power in motivation. I will pause and say that for the third time, our dear parents, there is power in motivation. A motivated principal is a unique principal. A motivated principal is a special principal. A motivated teacher is a special teacher. A motivated teacher teaches from the heart, not only from the books. A motivated student is a special student. Anajituma, anasoma, anasoma kwa bidii because somehow umemmotivate. Dear parents, there is power in motivation. I say a motivated teacher teaches from the heart. Madam, hata kama ni limit time utaniruhusu dakika moja tu so that I explain to you, niwaoneshe kwa ufupi sana how a motivated teacher ana behave na vile anafunza. A motivated teacher anaingia kwa darasa kama amechangamka, ako smart, ametuck in, amenyoa ndevu, nywele iko sawa. Is a happy teacher. A motivated teacher is a happy teacher. Na anapoingia kwa darasa anaingia kama na smile. Anasalimia watoto wasichana. "Good afternoon, girls." Simujibu, nataka kuwafunza. "Good afternoon, girls." Na wewe nani amekuchokoza? You know, a motivated teacher anajua kwamba huyu mtoto hayuko sawa. Kisha anaanza, "Today we are continuing from where we left yesterday. The peoples of Kenya up to the 19th century. The peoples of Kenya are broadly classified as either the Bantus, the Nilotes or the Cushites." Nataka tuachane na Nilotes na Cushites kwanza. Let us talk about the Bantus. The Bantus are further classified as either the Western Bantus or the Eastern Bantus. A motivated teacher anauliza maswali mara moja. You are going to meet a question in an exam. Give two what? Imenikoroga. Give two divisions of the Western Bantus na anapia make sure one Western Bantus or two. Anafunza akiingia ndani na anafurahi. Anasema wewe sita sita. Anafunza akiingia ndani. So I'm happy one. Set maswali. And then there's Also the other teacher who is not sufficiently motivated. Na ni rahisi kuwajua. Nywele hajachana, shati imetuck, anafunza kama amepocket. Ni rahisi sana kuwajua. It is very easy to know them. Na akiingia kwa darasa anaingia na hasira. Why are you looking at me like that? Hiyo ndio salamu yake, eh? And you, it's like you want to sleep. If you want to sleep, sleep. It is up to you. Kisha anaendelea, if you are a bright student, kumaanisha tayari amewatukana nyinyi ni wajinga. But if you are a bright student, you know that we are talking about the peoples of Kenya up to the 19th century. That one is a very easy thing because you did in primary and you are the people. How many Bantus are here? Carry up your hand. The Bantus, Nilotes. So make notes on those things and bring to my locker on Friday. Amen. A motivated teacher is a special teacher. Na mimi nataka niwaulize wazazi, do you want a motivated teacher or the other teacher? How do you motivate a teacher? Tunaanza na principal. How do you motivate a principal? One, pay fees. And I tell parents, kuna pesa aina mbili ambayo haufai kulalamika unapotoa. One, pesa ile inaenda kwa sadaka, kwa masuala ya kanisa. The pastor here. The money ile inaenda kwa kanisa, toa. Kutoa ni moyo, toa kwa moyo moja. Usilalamike. Kuna wazazi atatoa ndio, lakini hii kanisa tu. Hey, kila mara ukienda pesa, ukienda pesa, chumia pesa, pesa. Please do not do that. Number two, pesa ile unatumia kulipa karo, do not ever complain. Hiyo shule nimelipa karo mpaka nimechoka. Hata sijivunii, sikuli raha na pesa yangu. Hata wengine wale, and today you can bear testimony kwamba kuna watoto wengine wana graduate, wanamaliza form 4, wanaenda university, wana graduate, kupata kazi inawatatiza. Our dear parents, it could be partly because kuna school fees tulibakisha primary ama secondary. Jaribu uende ulipe ile karo ulibakisha primary ama secondary, mtoto ataenda interview unapata kazi. Labda wewe ndio umezima nyota ya mtoto wako kupata nini? Kazi. Nina encourage. How do you motivate the principal? Tuma pesa ya remedials. Tuma whatever is required, tuma, toa siasa kwa shule, peleka huko. Very important. How do you motivate a teacher? Penda walimu, talk positively about the teachers. Waongelee mema. Na leo mkija shule, don't come to school mkono tupu kuambia walimu asanti, walimu asanti. Teachers cannot eat asanti. Pale unaweza enda kwa hoteli na uambie leta tu ugali, kuna asanti nilipewa Kikai Girls nitakula nayo. So today, dear parents, shika mwalimu mmoja, mpatie shilingi 50, mpatie shilingi 100. You will not die. This teacher will be motivated. Our dear girls, in only 2 minutes, actually my colleague teachers, in only 2 minutes, in this noble profession, it's about building a legacy. And I talk to teachers without fear, and I tell them the legacy of a teacher is determined by every life you've touched. Number two, for prosperity of this school, my colleague teachers, you only need to adopt a lion's attitude. I will share with you characteristics of a lion and what we need to adopt. One, lions have standards. Lions don't hunt rabbits, squirrels. In fact, lions rarely hunt antelopes. Lions hunt elephants, zebras, buffaloes. Lions go for big things. My colleague teachers, I want to challenge you. Adopt a lion's attitude, have standards, and go for big and quality grades. Number two, lions work as a team in order to bring down these elephants. Kalikario, in order to bring down a buffalo, lions work as a team. My colleague teachers, I challenge you with a lot of humility. Work as a team. Number three, lions have boundaries. Ukipita hiyo boundary ya lion unaona na macho. Because of time, my colleague teachers, I encourage you, have professional boundaries. I wish I had time to talk about professional boundaries, but I know we'll get another forum another day and we'll talk. Finally, lions are meritocratic. To be meritocratic means to be ahead of the game. Our dear girls, The grade 10s, we don't have time. Grade 10s, nimesikia wakisema sema grade 10, sisi wakati tulikuwa tunaenda mbio, tulikuwa tunaambiwa on your marks, get set, go. Grade 10s, tayari you are on your marks. Next year, you will be getting set. And in 2028, hamuna time, wazazi, remind them they don't have time. The form threes, you have only one bullet, and I'm happy that the speakers who talked before me did mention that. You have only one bullet. The speakers who shared before me, allow me to also add that other than just one bullet, they are also sitting for exams in an election year. Wazazi, kama mtoto wako ako form 3, umkumbushe kwamba ni mwaka ujao ambaye inatakana afanye mtihani, pia ni mwaka wa kura. Kwa hivyo tuna wakati. And I'm not a politician, but I don't fear talking about these things. Mwaka ujao kufikia mwezi wa 3, masuala za siasa zitakuwa zimenoga. Ukweli ama uongo? Kelele kila mahali, wale wanataka MCA, MP, what, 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 kelele, chopa, papa. Mwezi wa 8 tarehe 10 tutapiga kura. Matokeo ya kura hakuna mwenye anajua. But one thing I'm sure of as a teacher of history and government, I'm sure kwamba we are headed to the Supreme Court either way. Mimi kama mwalimu wa historia huwa naambia watu kwamba it is only the Supreme Court that has original jurisdiction over presidential election petitions. I am sure whether His Excellency secures a second term, Sifuna is going to the Supreme Court. I am sure if Sifuna wins, His Excellency will go to the Supreme Court kwamba Sifuna ameniibia kura. Amen. Na wakienda Supreme Court, like Maraga previously, Supreme Court inaweza sema hii kura irudiliwe. Hiyo kura itarudiliwa mwezi wa 10. When your students are supposed to be starting their exams. My dear parents, I'm telling you a lot of love and a lot of humility. Kama uko na mtoto form 3, kaa naye gangari kwa sababu ako na only one bullet na inakuja na very critical time. Amen. Salimia jirani wako, nimalizie na point B. Our dear girls, our dear girls, don't be a victim of the following. Wazazi mnisaidie kusikiza hii ili muongee nao baadaye. Don't be a victim of absenteeism. Being absent from school. Don't be a victim. You will miss a lot. Wakati watu wako shuleni wanasoma, wewe uko absent, you miss a lot. Number 2, don't be a victim of phones. Hao watoto wanapenda simu. Kitu inaitwa simu. Hata saa hizi vile unafika nyumbani kesho, simu, simu, simu. Na wazazi, mimi siogopi kusema, nafanya kazi na shule nyingine inaitwa St. Bridget's Nangwe Girls. Some 2 years ago, my dear friend retired, Madam Francisca. Some 2 years ago, kuna mzazi mmoja pale ambaye alikuwa amepatia mtoto msichana simu. Mtoto alikuwa form 2. Na hiyo siku ikawa ni Sunday, watoto wanarudi shule Monday. Msichana akatoka kwenda kuona boyfriend. Na mama naye akatoka kwenda kwa jumuiya. Those wa Catholics wanajua jumuiya. Basi watu wote wakarudi jioni. Msichana simu ikakosekana moto, akakosa kuambia boyfriend kwamba nimeenda wapi shule. Kesho yake asubuhi saa 3 msichana ameenda shule, boyfriend anatuma message. "Thank you very much for yesterday. You are very sweet." I'm telling you a true story, anajua Madam Francisca. Hii message iliingia kama simu iko kwa mikono ya baba. Baba akaona kwamba you are very sweet, akaita, "Hey, mama kuja. Hii very sweet hii ni gani?" Mama akasema, "Ah, ah, hiyo ni msichana." One by one mpaka wapi? Shule. Walipofika shule, that day had also been invited to talk to the candidates. Sasa mimi niliingia na kufungua mlango wa principal, nikaona ako na kesi, nikarudi nyuma, akaniambia, "No, no, no, kuja unisaidie kusikiza hii kesi." Msichana alipoona baba akasema, "Hiyo simu ni ya mama yangu." Long story short, hiyo ndoa ilisambaratika. Baba aliambia mama, "Enda tu penye wewe sweet huko."
Baadaye kama reconcile, but you, wewe wenye tunapenda masimu, hizi simu wazazi, mimi nataka kuambia itakuja kusambaratisha ndoa yako. Amen. Yes. Ye habiri, hizi simu ndio ziko na pornographic materials. Sitaki kudanganya. Mtoto anapoona ona ona, anasoma hapo kitu kwa lugha yao ya Gen Z wanaita stingo, mastingo deadly deadly. And after watching the stingo deadly deadly, wanaenda kufanya nini? Kupractice. Hizi simu ndio zimejaa lesbianism na kila kitu negative. Kati ziko kwa lesbianism. Nafanya kazi na Silungai Girls. 2 years ago, mtoto mmoja Silungai Girls was about to sacrifice mama yake mzazi. Deliverance ndio iliokoa kwa sababu ya simu, akajipata ameingia kwa devil worship bila kujua, na akamwambia tupatie mtu mmoja unayependa. Silungai iko hapa Mhonje, ndio naingia hivi ndani. Tupatie mtu mwenye unapenda sana. Nani mwenye anapenda sana? Mama, kwa sababu mama ndiye alimnunulia simu. Naomba tusikuwe victims wa simu. Our dear girls, don't be victims of relationships. Ati uko na boyfriend. Those boyfriends can only make you pregnant or they can only give you sexually transmitted infections, including sexually transmitted infection. Dear girls, don't be victims of bad company. Who is your friend? Rafiki yako ni nani? The Bible says, Proverbs 13:20, walk with the wise, you will become wise. Walk with the fools and you will become a fool. The same Bible tells us in the book of Corinthians, bad company corrupts good morals. Tembea na malaya, utakuwa malaya. Tembea na mlevi, utakuwa mlevi. Tembea na mvuta bangi, atakufunza kuvuta bangi. Finally, dear girls, I talk to girls without fear and I tell them that marriage is not a career. The Bible says they stand for everything. Please do not rush into marriage. When you are joining grade 10, form 1, form 2, you wanted to be doctors, nurses, pilots and what have you. Sidhani kama kuna mtoto ambaye alisema kwamba anataka kuwa nini? Kuoleka baada ya form 4. Kwa hivyo I tell you, take your time. At the right time, you'll get the right partner and you will enjoy life. I remind girls that mtoto msichana ako na nguo mara tano, nguo aina tano. Nguo ya kwanza ni civilian ambaye anavaa kama amezaliwa. Nguo ya pili ni uniform ambayo saizi wamevaa. Nguo ya tatu, wazazi, na lazima msisitize kwamba after uniform unatarajia mtoto wako avae nguo ya tatu ambayo ni graduation gown. Amen. Na baada ya graduation gown, mtoto msichana inafaa aoleke kirasmi by kuvaa a wedding dress nyeupe, celebrations. Isikuwe tu kwamba alionekana na londo. Eh? Ati, na ule msichana wako sijui alionekana Lwakhakha. Na kisha nguo ya tano na ya mwisho ni maternity dress. Mtoto msichana ako na nguo tano. What am I trying to say? Hizi nguo tano zinafuata protocol. From civilian you go to uniform. From uniform we go to graduation gown. From graduation gown, wedding dress. From wedding dress, maternity. There is no way, our dear girls, you will jump from uniform to maternity. Utakuwa umeruka nguo mbili muhimu, and because of that you will not get time. Coming back to reorganize yourself will be long, tedious and embarrassing. I beg to stop there, dear parents, not before I share with you my favorite quote of all times. Tough times do not last, but tough people do. God bless you so much.
Mmesikia? Nani kama Victor? Victor, hata wamemjua jina, asante sana. Wazazi, asanteni sana. Hii attendance ni ya kufana, nawashukuru sana. Victor, Mungu akulinde na akupe afya njema. Wakati huu ningependa kuwa confirm class representatives. Si mnajua wakati wa AGM huwa tunakuwa na elections, eh? Na this year niliwaambia last year na this year tumekuwa na class meetings na tumekuwa tukichagua class representatives through these meetings. Pia class reps mkiwa hapa, hebu kujeni. Apart from three white, Hatuna class rep. Wazazi wa 3 white mko? Mko? Maybe after the others would have spoken, tutaenda tuchague class rep. Wenye mko hapa kujeni ili wa confirm. Na wenye hawajakuja, wale ambao hawajakuja tufanye nini? Tuwa replace ama tuwasamehe? Hapana. With apology. Class rep wenye mko hapa, kujeni. Msiogope. We expect 16. Kujeni hapa. They're supposed to be 16 in total. Wanafunzi, mnataka kwenda lunch? Haya, endeni mle wali. Wanafunzi, endeni mule alafu mrejee, mrudi haraka, mnasikia? Msibebe viti, walimu mtusaidie watoto wasibebe viti. Director atakapoongea, yale atakaongea yatawahusu wao. Acheni viti. Najua walimu watawasaidia, watarudi tu. Madam Deputy wakula alafu warudi. Kuna excess, nani ameenda matanga? We are supposed to be 17. We are 11 in total. Wenye wako present are 12. So how many are missing? 5. That's negligible, si ndio? Wazazi, wakati mwingine tusiwe tu rahisi kuwashtumu wenzetu. Mambo ni mengi Kenya hii. Mambo ni mengi. Niliwaambia wakati mwingine inatubidi tuwahurumie wenzetu. Ona, nimepata habari kuwa watatu wameenda matanga. Kwa hivyo tumebaki na wawili. Kwa niaba yao muwasamehe tafadhali. Mmewasamehe? Unajua inawaheshimu sana nyinyi, na maneno yenu ndio yatakuwa ya mwisho. Kwa hivyo kila mmoja wao atasema jina na darasa. Ningesema fees balances, lakini nimewasamehe leo. Next time tukikuwa na hizo fees balances tena watang'olewa, sivyo? Haya, asante. Grade 10 wazazi kujeni hapa. Pia chairs wa county. Pia chair wa county tafadhali kuja.
Thank you, Principal, the guest, and the education office. Singularly, my name is Christopher Tenge, PA Chair, elected for 13 sub-counties, and I'm also standing here on behalf of the County Education Board, where I am I was gazetted. I want singularly to declare that on the powers given on me, and that I'm Kikai Girls, the people standing in front of you, I now release them that are now being official members and representatives. We shall induct you accordingly. Thank you. I'm humbled. Can you say your name?
Vincent Baba, grade 10 representative. Thank you. Wazazi wa grade 10, hebu nimuone kwa mikono. Grade 10 blue. Say hi. Asante.
That syndicate.
Kimoi Benson, grade 10 purple.
I'm Mika Soita, grade 10 green.
Sandeni. I'm Fred Cherungut, grade 10 white. Continue.
Juma Deogratias, Form 4 yellow. Kuna wazazi wa Form 4 yellow? By show of hands, Form 4 white. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Endelea.
Hamjamboni nyote. Juliana Muse, Form 4 blue. Wazazi wa Form 4 blue. Sikiliza yote ambayo imesemwa hapa alafu enda ukatenda.
I'm Susu Wafula, Form 3 yellow.
I'm Wilbroda Mubunachi, Form 4 red. Wazazi wa Form 4 red wainue mkono tuone. Wako wapi? Asante.
Asante.
Ndeso Nomara, Form 4 green. Wazazi wa Form 4 green ni wachache ama nini? Sunday.
Mimi ni Wanyembi Mesha, Form 3 blue. Wazazi wa Form 3 blue, wacha tubebe mikono, wacha tubebe mikono, wacha tulipe fees, wasiniondoe.
I'm Elvin Ongesa, Form 4 purple. Wazazi wa Form 4 purple.
Naitwa Juma, Form 3R. Wazazi wa Form 3R. Asante.
Shall be inducting you as soon as through the principal as we move. Now the teacher here, nataka tu jina and when alafu
Asante mwenyekiti na madam. Mimi ninaitwa Remi, ni PA wa Mwena Song. Kwa hivyo mimi wakati mwingine tunafanya na ninyi kazi tukiangalia vile inaendeshwa kwa njia nzuri ama kwa njia mbaya. Na mimi ni mkaaji wa hapa nyumbani, ni wapuka hapa. At the same time I'm the pastor. At the same time I'm the director of one of the schools in Kakamega inaitwa Line World Mission. I'm the director of the high school katika mission yetu. Kwa hivyo Mungu amenibariki, pia watoto wangu ni walimu humu humu wanafanya kazi hapa. That's why nilichaguliwa nikionekana ninapenda elimu sana. Mungu awabariki sana.
Asante. Kwa majina ni Flora Charles, PA Chair Bungoma West, and also a representative of or an official count dealing with the security of our children and also the property of all schools in the county. Thank you.
I don't want to make a lot of, nitaka tumalizie hapo na niseme ya kwamba hao watu tutafanya kazi pamoja. Maybe principal, ama niseme kitu moja niende ni kama because of time, allow me singularly. Wazazi mpo? I'm privileged this afternoon. Nimetembea mashule lakini nimeona nyinyi you have mixed up, yani baba na mama. Ladies and gentlemen, nikikaa hapa ukiona nimevaa hii suti ni mtoto msichana. Niko na watoto 12, 12. Six girls, six boys. I'm a Catholic by the way. I told the mama nikasema hapana, huyu Mungu aje atubariki. Na tumeendelea. Watoto wenye wamenifanya nimekuwa hivi ya girls. Kupeleka mtoto shule msichana umeleta mali kwa boma. Wazazi mnakubaliana na mimi? Kwa ishara tufanye hivi, wazazi, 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 likia mimi hawa watu. I also want to say on behalf of the Parents Association Bungoma County, on behalf of Parents Association Kenya mzima, that the levies we are supposed to pay, kama imetoa serikali imetoa mambo yao ya kufanya, but however the minister who gazetted me said, however, wakikubaliana wazazi it becomes a minute. Yaani sisi tukisema yale yenye tumesema hapa, mimi nikiweka mkono, waziri akija anasema hapana, hiyo ndio tulikubaliana wazazi. So I want to say yale yenye tutapitisha hapa tutaweka mkono niendelee mbele. Wazazi tunakubaliana namna hiyo? Asante. Nikimalizia kwa ofisi kuu tutatembea pamoja. The Sub County Director of Education, I'm humbled.
Nimeona DC hapa wako hapo, tutatembea pamoja. Sisi kama stakeholders tutatembea pamoja. Jana tulikuwa kwa County Education Board and I want to know very well. Kikai Girls, you are very good. Yaani nikiangalia kwa orodha watu wenye wamesumbua Kenya hii, nyinyi hamupo, jipigieni makofi. You are not there. That means the driver is behaving normally. That the CEO is behaving no. That means the sub-county director na timu yake they are behaving normally. Mashule mingi zimekuwa na stress and unrest, lakini hapa hatuna shida. Tushikamane, tulipe ile yenye inatakikana and once as vile huyu guest of honor alimaliza, motivation is very good. Kana one teacher akuje na yeye nikae chini. One teacher, mwalimu mmoja akuje. I want to tell you how I succeed. Hata timu anasema utapiga anafaulu namna gani? Mwalimu may not be very smart. Mwalimu is not like handsome. But namwambia mwalimu, you are very smart and you are very handsome. Tasaidia mtoto Risper Tenge aendelee. Mwalimu akakama sana. Anatafuta mtoto wa Tenge. You have kuliko uniletee kuku na uchomee maneno, useme vile inakusumbua vile kuleni, utakuwa unalaani mtoto wa toa hii kitu kwa roho safi. Kwa hayo machache na mengi, huyu Mungu atembee na sisi. Because of time, wenzangu ningempatia, lakini because of time I'm saying I'm humbled today that we are hosting the I mean the AGM today, tarehe 20 na ngapi? 4. I'm humbled. Niliwacha ma AGM zingine nikasema waje nitembee polepole hata kama miguu inasumbua sumbua, nikafika wapi? Huko. Mungu amani awe nanyi. Sema amina. Kwa ishara bas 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 bas, Kikai Girls fanya hivi. Bas. Takula masakramenti vizuri.
Asante our security team ya sub county iko hapa. Asante, sikuwa nimeona. Kuna mtu wa maana sana. Nilifika hapa 2015. Hii shule ilikuwa shamba shamba tu, karibu nitoroke, lakini nikavumilia. Na PA wa kwanza tena akawa BOM, walikuwa Kikai Boys. Tulikuwa tunafanyia mikutano yote wapi? Kikai Boys. Maganu tumefera na yeye, tulifera sana. Hebu njoo salimia tu, wewe ni mtu wa maneno mengi, lakini leo maneno mangapi? Mawili, na kwa sababu tunawachosha watu.
Jamii ya Kikai Girls, hamjambo wote? Hamjambo tena. Sitaki nichukue muda, vile mwalimu mkuu amekuzia, nataka tu nipeane himizo. Mimi nilikuwa PA chairman wa Kikai ikiwa mixed, tukawa na ndoto, tukaona wasichana hawakuwa wanafanya vizuri, tukawasiliana na management yenye ilikuwa, tukakubaliana tuanze Kikai Girls. Namna mwalimu amekuzia, tulipoanza hapa hatukuwa na chochote, lakini himizo langu ni hili, wazazi wa Kikai Girls, huyu madam alipokuja hapa matope ilikuwa inafika huku juu tangu Chwele, hatukuwa na lami. Alikuwa anakesha hapa kwa ajili ya upendo yenye alikuwa nayo kwa community ya Kikai Girls. Ombi langu ni hili, tukilinganisha hapo nyuma, wazazi walikuwa wakiitikia kulipa karo, walikuwa wanalipa. Maajabu leo nimepitia katika nakala nikaona a whole school it has grown up and reached where it is, na tuna deni la milioni 35. Nikikumbuka enzi yangu deni haikupita milioni 2, na ndio tukafanya yale mnaona. Ombi langu wazazi, tafadhali peana nafasi kwa walimu, mkilipa karo ile mmeambiwa, watoto wasirudishwe nyumbani, wasitumwe nyumbani. Mimi nafurahia kwa sababu tradition yenye tuliweka enzi hiyo, tulisema wanafunzi wa Kikai Girls Wasiwe kila Jumatatu mpaka Jumatatu wako kwa njia. Na tukaona vile mmesomewa na mwalimu ambaye anaongoza mambo ya elimu. Watoto wakirudisha rudisha nyumbani hatutakuwa na matokeo mazuri. Kwa hivyo ombi langu kama founder wa hii shule, na waomba wazazi kwa unyenyekevu, lipeni karo kwa wakati unaofaa. Ninajua shule hii itatenda maajabu. Ukienda na hilo himizo itakuwa ya maana. Ekeza mahali unajua mtoto wako atavuna. Kwa hayo marefu vile mmeambiwa na mwalimu, mimi nilikuwa pia tangu 2008 mpaka 2016 nikaja nikawa home chairman mpaka 2022. Ombi langu tuimarishe shule yetu, tuipende vile mmeipenda, na Mungu wa amani awabariki.
Asante. Kwa ufupi sana, wafuatao watakuja tu haraka haraka. And PA chair akifuatiwa na BOM chair, alafu tutakuwa na sub-county director of education. Asante.
Najua ukija mwisho watu watakuwa wamemaliza, wameongea na wamemaliza. Yangu hii deni inakuja bila wazazi kulipa kwa sababu hao watu wamesimamisha hapa PA. I told them in a meeting wapate, kila mtu apate namba ya mzazi. Hakuna mtu amepata, hakuna mtu amecommunicate na mzazi. Na nitaomba sub county anipe nafasi hao wengine watoke, rudishe wengine wanaweza kuwasiliana na wazazi. Tuko tuna watu watatu. Form 3R ni nani? Form 3R. Huyo ni mzuri. Tuko na form 4B ni nani? Usiseme hivyo kwa sababu pengine wewe hujalipa. Tuko na grade 10R ni nani? Acha kuja. Sitaki kuongea maneno mengi. Kalinge wanoira basali, kalinge wanoira omwana womundu balasi okhwata niko kali musikulu muno. Ewe warera omwana, lakini wona akhwali bakhukhwe. Nani atakubali? Wesi runga efisi nono acha munju noreba khosina. Asante. Bomja, karibu.
Wageni wetu, the Director of Education na wageni wengine wazazi ambao wamefika. Mimi sina mengi. I think yale ambayo ningetaka kuzungumza, the principal, the other members wamemaliza. Kile kitu nataka kuongeza ni kwamba how we work here is we are in subset. We are a BOM, but we are in subset. We have committees. As I said, I'm the chairman of finance and auditing. There is somebody who is in charge of academics. There is somebody else who is in charge of the discipline. There is somebody else who is in charge of welfare of the staff and of the students. We work as a team, and a very strong team under the leadership of our CEO, Madam Senior Principal. I can tell you, these girls look beautiful and shiny and grandiose because of her. And if I were you guys, I would clap for her for sure. Pigia makofi, Madam Principal. She's a mother, she's a sister, she's an administrator, she's also a wife to somebody. She has all these qualities and she manages to run this school the way it is. Her humility makes Kikai to be what it is. Even the house she lives in, some of us, if we are told to go and stay there, we shall excuse ourselves and say, "Wacha nijaribu mahali pengine." Yeah, but I want to thank her on behalf of the board for the great job that she has been doing, and we wish her well, and as she continues to provide the leadership that is required. God bless us. Thank you.
Thank you so much. Daktari, unajua anapenda Kiingereza. Alifanya kazi na wazungu sana kwa UN, kwa hivyo Ako so much used to English. Sasa msifikirie anaringa. He's a very humble man. Very humble. Tunampenda sana. Hata ukimwambia kaa chini na atakaa hapa tu kwa nyasi. Sasa semraho mulitu. Tukaribishe our education office. Tunajua kuwa idara ya elimu ndio inafanya sisi tuwe hapa siku ya leo, sivyo? Na heshima zote zinaendea hiyo idara. Without education hakuna masomo. Mara baba fira, umepatianga watu pesa. Imbeni vizuri wapatie pesa. Walimu si mkuje mdansie director wetu ama mmeenda wapi? Wenye bwana mnakuwa promise. Watu wa maendeleo wanasema kuwa hii shule imetoka mbali na watu wa Sirisia wanajivunia. Kwa hivyo asante. Hata watu wa maendeleo wanajua Kibukusu, si mnajua? Na Wabukusu mnajua Kisabaoti. Hii shule tuna kabila mbili kubwa sana na tunawapenda sana. Tunaishi kwa amani vile mwalimu alisema, na tutaendelea kuishi kwa amani. Umesikia? Watoto wenu wako pahali pazuri. Asante.
Madam Evelyn, the senior principal, thank you very much for convening this day. Wazazi wapendwa ambao mmejitokeza, wageni waalikwa, ofisi ya elimu inayoongozwa na rafiki yangu Sub-County Director Bwana Walter, a great diplomat from Pakistan with a lot of honors, great yangu, we love you. Wanafunzi wapendwa, nasema hamjamboni, mko wazima? Hatutamaliza muda wenu, ni kiasi tu. Umuseo samba kabisa nolekha bali chilomo chilina ili meru mara ni yesi kile sili meru soloma wa malata. Kwa hivyo siku ya leo tuko na furaha ya kujumuika na hii shule, lakini furaha yangu personally kubwa sana ni kwa maisha na kazi njema ya Madam Principal. Mahali penye mpo wazazi, mupee tu kofi moja. Hebu tuweke maua. Madam, weka maua kwanza, wacha kuweka kofi kapu. Weka maua. Inua juu. Tuangie moja. Mgeni wetu mkubwa hapa sana ambaye ameleta hii shule na kuleta sisi hapa ni Madam Principal. Madam Principal, unaweza fikiria hapa hakuna mtu anaona kazi yako unafanya. Ndio tulikaa tukasema next Tuesday in Machaha High School will be our assistant guest as we launch an initiative called Semri for the good work you are doing here. Na haijakomea hapo. I will talk to my university management, watume hao hapa watu watembee tu utawaona, but we shall recommend you for a honorary doctorate for the work you are doing. You are doing a very good work for this school. Walimu wapendwa wa Kikai, mlipita mtihani yote. Wakati mgeni mheshimiwa alisema hapa, nywele yote ilikuwa imenyolewa, ndevu imenyolewa. Nyinyi ni your motivated teachers. Please endelea kulinda hawa wasichana ili kesho yake ikuwe ya mzuri. Na wazazi wapendwa, siku si yangu. Kwa majina naitwa Daktari Situma Ameru Timothy. Mimi ni afisa wa elimu na nawakilisha section ya TSC. Sisi kazi yetu hapa ni kujaribu kuona welfare ya walimu hawa inaendelea namna gani, kiasi kiumbali na watoto, lakini watoto na mijengo ni mali ya ndugu yangu Walter, hapo sitaguzia. Kwa hivyo nataka mtengeneze mikono vizuri, tukaribishe ndugu Walter, na tunachapa Nyayo style, na tunachapa Andira asimame juu. Moja, mbili, tatu. Walter, karibu.
Bwana asifiwe. Wazazi, Bwana asifiwe. Kwanza nataka kushukuru Mungu kwa siku ya leo. Nataka kushukuru POM members na PA members present. Nataka kushukuru madam. Nataka kushukuru timu yako ya walimu. Nashukuru wanafunzi wa hii shule. Naona anga inabadilika. Nataka kuenda haraka kulingana na lesson plan yenye nimeweka. Sitawachosha sana kwa sababu nimeambiwa hao watoto kuna wengine wanaenda nyumbani leo. Kesho. Kesho. Tutawaambia kama madam atawaambia kama mtaenda nao ama mtabaki muende nao kesho ama mtaenda nao leo. Leo. Madam. Haya. Sitaki kusema kwa mimi si principal wa shule. Mimi niko kwa ofisi. Lakini madam amesikia, kumbe nimetaja mahali pabaya. Madam, I'm sorry. So, nataka kuanza kusema mimi naitwa Walter Wanjala Sirengo, Sub-County Director of Education, Bungoma West. Sitakaa sana, I'm new in this sub-county. Na nataka tena kusema sitaongea sana kama huyo Msawa. Huyo speaker Msawa anaweza ongea mpaka aruke. Si alikuwa anajaribu. Mimi yangu ni policy. Sasa hamtacheka sana. Nitakuwa nasema tu alafu tunamaliza. Yangu hamtacheka sana kwa sababu nitasema chenye natakana kufanya. So nataka kushukuru wazazi vile pia amesema hii ndio shule ya kwanza nimeingia nikaona wazazi wengi kwa AGM hapa Bungoma West. Wazazi, tupigie makofi. Tena hii ndio shule ya kwanza nimeona wanaume tena wako. Most schools unapata wamama ndio wamejaa. At least hapa nikiona I'm seeing so many long trousers in between skirts. So wanaume mjipigie makofi. Na let me hope hamkuja wengi kwa mlikuwa mnataka kuwabeba muende nao. Sasa nataka kuwashukuru kwa sababu mmekuja. Nataka kushukuru senior principal kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Nikiwa mgeni, nilikaa karibu mwezi mzima kwa ofisi kabla sijaingia kwa hii shule. Na siku ya kwanza kuingia kwa hii shule, sikuamini ni hii shule, nilikuwa nadhani ni shule ndogo. But nataka kuwashukuru sana kwa sababu hii shule ukiingia kwa gate huko, iko kama shule za Wakisii. Si mnajua Kisii? Kisii ukiingia tu kwa shule pap, umeanza structures. Si shule iko hivyo? Mimi ilianzia mahali padogo, lakini madam amesema mfanya nini? Wameendelea kuexpand shule. Shule nyingi za Bungoma hapo ukiingia kwa gate huwezi anzia buildings, lakini hii nimesema imekaa kama shule za Kisii. Mimi walianzia mahali padogo, lakini wanaendelea kufanya nini? Kusonga. Madam na POM, Mungu awabariki sana. Nataka kusema hivi, hawa wasichana nilitaka niongee wakiwa, lakini wanakula. Vizuri wazazi mko hapa. Nataka kusema hivi, hii shule ni kati ya shule tatu in Bungoma West wenye hawakutusumbua. Umejua vile kimetendeka before half term. Hatukuwa tunalala na hao officers wenye wamekuwa kwa uniform hapa. Tulikuwa kila siku ndio uweke kichwa chini wanakuita, kimbia, kimewaka kwa shule. Lakini nataka kushukuru walimu wa hii shule, haswa madam. Nataka kushukuru sana hawa wasichana. Hawa wasichana ni wengi, si wachache. Na ndio walibaki kwa shule mpaka half term ndio wakatoka kwa shule. Watu walikuwa wanasikia huko kwako, nini inaendelea na Kikai Girls, alafu nasema Kikai Girls wako kwa shule wanasoma. So kila siku tulikuwa na some schools zenye zilikuwa zinatoka, zikitoka, lakini hao wasichana kwa sababu ya malezi yenye mmewapatia, wazazi nawashukuru sana. Nataka kusema Kama kuna zawadi yenye tutakana tupee shule kwa hii Bungoma West, ni hii shule. Na nataka kupromise kama tutakuwa na anything from the ministry yenye wataniambia nichague shule, this will be the school. Unajua ukiwa na watoto alafu ukuwe na mtoto, watoto wengi wanakusumbua hulali, na ukuwe na mmoja mtulivu, so ukipata zawadi unapatia wewe mtulivu. So I promise before the POM kuwa kama kuna zawadi itaonekana from the ministry, from Jogoo House B, hii ndio shule nitapatia ya kwanza. Number two, nataka kusema hivi, we are proud of this school because of the performance also. Basing on last year's results, when I entered this sub-county, when I joined this sub-county in February, nilifika kama wanafanya analysis ya results. Na when they were releasing the results tukiwa Kisumu, madam, shule yenye ilikuwa na so many improvement, ilikuwa na improvement kwa so many subjects was Kikai Girls. Wazazi, piga makofi kwa niaba ya wasichana. So I want to promise parents that penye umekaa hapo tu umekaa hivyo, usiregret kwa nini hukupeleka mtoto kwa shule nyingine. This is your school and this is the best school for your child. Naelewana? So I'm sure madam ameniambia wacha ile ya last year. This year sasa ndio wamejipanga. So wazazi wa form wenye mko hapa, mkae tu mkijua tafuta jinsi ya kwenda university. Madam ameniambia saa hizi hao walimu hawalali. Na tena unaona hawakuenda nyumbani hawakusumbua, si ndio? So hawakupoteza huo muda wengine walipoteza. So we pray that in a special way Mungu pia abariki hao wasichana. Pia wakienda kwa mtihani wakuwe mbele, si ndivyo? Because hata Mungu anajua wasichana hawakusumbua. So I'm sure come next year when the results will be out on December, January, we will come here to celebrate the results ya form 4 wa hapa. Alafu nataka kuongelea wazazi. Na ndio sababu nisema vitu vingi yenye nitasema hamtacheka. Basi nitakuwa nasema chenye mnatakana mfanye. Ya kwanza, wazazi, let's be responsible parents. Wacha tukue wazazi wenye tunafanya kazi yetu kama wazazi. Niliingia kama madam anasema she's a tax collector, and I underline that word tax collector. Mnaelewa kwa nini madam anasema she's a tax collector? Yeye anataka nini? Pesa. Hakuna shule wazazi yenye nawiri kwa kila kiwango kama wazazi hamulipi karo. Na tena akawakumbusha akawaambia fees ya hii shule only 5,000. Shule zingine zenye ziko kwa kiwango kama hii they are paying 40 plus. But hapa madam amewasaidia ni 30,000. Na tena nikakaa nikasikia akisema amewakubalia mlipe in kind. In kind nini? Ukiwa na kuku leta, ukiwa na kuni leta. So nataka kushukuru mwalimu na wazazi, vile tunashukuru mwalimu, wewe kama mzazi wacha pia tusaidie mwalimu kazi yake ikuwe nini? Rahisi. Tusifanye kazi ya mwalimu ikuwe ngumu. Nimeongea kuhusu kufanya vizuri kwa mtihani. Hao watoto hawatafanya vizuri kwa mtihani kama hamsupport programs. So parents, let's support all the programs of the school. Mimi sisemi maneno ya remedial ama nini, hiyo ni yenu. Hata mkipitisha mimi nikiwa hapo, mimi sitakuwa nimesikia. Sasa wakiniuliza nitasema mimi hata sikusikia hiyo. Lakini nyinyi kama wazazi, nyinyi wenyewe kubaliana muone vile tunasaidia shule yetu iende mbele. Number 2, parents, let's provide basics for our children. Hao wasichana, wasikia mtoto amesema hapa yeye. Hao wasichana kuna mahitaji. Na kama upeane yale mahitaji, kuna mwenye atapeana. Tumesikia huyo msaa akisema hapa akisema wataruka steps zingine, wataruka nguo nyingine waende kwa nguo yenye hawatakani kuingia. Kama utapeana hizo vitu, kuna mwenye atapeana, huyo mwenye atapeana kazi yake ni kurukisha nguo. So atarukisha yeye ya nini? Ya graduation, arukisha na ya harusi.
Alafu ampatie ya nini? Maternity. Na hiyo maternity yenye huyu mtoto atafaa ni hiyo uniform tu tena itakuwa maternity. Baba hana maternity. So wacha tuhakikishe tupatie wasichana basic needs. Kama mtoto atapata mahitaji yake, huyu mtoto hatachukuliwa na mtu mwingine amconfuse. Na tukiongea juu ya basic needs, wazazi najua mnajua nini inatakikana. Si ni hivyo? Kitu ya kwanza ni sanitary towels. Kitu ya pili ni manguo. Na mimi huwa nasema nguo kuanzia nguo za ndani. Wazazi, wacha kuaibisha watoto. Mtoto akiwa na hizo mahitaji yote akiingia kwa darasa, hata akikaa, hata walimu wakiingia kwa darasa, huyo mtoto atakuwa comfortable. So wacha tupeane vitu yenye wasichana wanataka. Saa hizi tumevuna mahindi huko maharagwe. Jipange, mtoto akikuja nyumbani, nunua hizo vitu mapema, sikae tu singojee siku ya kufanya nini? Ya kurudi shule. So wazazi, wacha tupeane mahitaji ya wasichana. Kitu kingine nataka kuwaomba wazazi, wacha tufuatilie masomo ya watoto shuleni. Nimeona mko wengi, and I'm assuming kuna mtu hapa tangu mwaka ianze ameonekana leo. Nadanganya? Mimi ndio sijui chenye nasema. Kuna wazazi tangu waleta watoto kwa hii shule January ndio ameonekana leo. Alafu akitoka hapo tena mpaka next year AGM. Alafu una expect hao walimu wafanye muujiza mpaka apite. Wazazi, shule ni yenu. Kuja fuatilia walimu wakuambie vile mtoto anafanya kwa darasa. Usingojee AGM. Chukua muda kama mzazi, kuja uliza mwalimu akwambie vile msichana wako anafanya nini, anaendelea. Usingojee AGM. Tunaona wazazi, tutafanya hivyo. Kitu kingine nataka kuwauliza wazazi, be role model girl. Be a role model, kuwa mfano mwema kwa msichana wako. Huwa tunaambia wazazi kuwa wewe ukiwa na tabia mbaya kama mzazi, haswa mama, kwa sababu ni wasichana, labda kwa boma yako au umezoea tu unagombanisha kila mtu, wewe ndio unajua kugombana. Na huyu msichana anaona mama nini akigombana, anaona mama sometimes hata unapiga baba ya mtoto, mtoto anaona tu. Huyu mtoto atakuwa akijua kumbe nikioleka naweza piga tu mwanaume, ama nikioleka naweza tusi tu kila mtu kwa kijiji. Wewe uko na bahati, huwa anasema uko na bahati kwa sababu unaendelea na tabia mbaya na unaishi kwa hiyo boma. Huyu msichana ataenda kwa boma ya mwingine, si hivyo? Akifika huko akianza hiyo tabia mbaya, ataishi huko kweli? Hataishi, watakurudishia, alafu aanze kusema your co-wife ameroga mtoto. Hapo nani ndio mchawi? Ni mzazi mwenyewe kwa sababu ya tabia yake. So naomba tu wazazi, tukiwa na hao watoto nyumbani, wacha tuwafunze tabia nzuri, tuwapatie mwelekeo. Kitu kingine nataka kuongelea ni maneno ya step mothers. Kwa Kiswahili inaitwaje? Mama wa kambo. Tuko na makesi tunafanya kwa ofisi huko, unapata mtoto anaishi na mama wa kambo. Mpaka mtoto anatoroka nyumbani ama anatoroka shule anakuja kwa ofisi kushtaki. Nini? Mama wa kambo anamumistreat. Wazazi, nataka kuwaomba, huyo mtoto akiwa hata wa your co-wife, mtoto hakuchagua kuzaliwa hapo. Mtoto alichagua kuzaliwa kwa hiyo boma. Na labda uko na bahati mama ya mtoto hayuko kwa hiyo boma, mtoto tu ndiye alikuja. Natakana ushukuru sana kwa sababu huyo mama hakuja. Wewe ndio uko kwa boma. So mtoto hana makosa kuzaliwa kwa hiyo boma yako. So tunaomba wazazi, wacha tulee watoto kama tu watoto wetu. Ukitaka tu kupata baraka, usipakue hao watoto. Wacha tuwachukue tu kama watoto wetu. Na nataka kushukuru hata kuna wazazi wengine wamekuja hapa, wamama, na wamekuja wamesimama kwa sababu ya huyo mtoto na si mtoto wake. Si hao mama ni wazuri sana? Lakini kuna mwingine kama si wake wa kutoka kwa tumboni mwake hawezi simama na huyo msichana. Na hivyo ndio inaleta laana kwa watoto wako. Utaona huyu kasichana kenye unapakua kanaendelea kanainuka, na huyo wako wale wako wanabaki wapi? Chini. Wacha tuchukue hiyo baraka, tulee hao watoto tu vile tunalea wengine. Hao watoto hawakuchagua maisha yao. Wazazi, tumeelewana?
Ndio nimesema nitakuwa nasema hamtacheka, yangu hamtakuwa mnacheka, mnasikiza tu. Mimi hapa sitakuwa naongea mkiruka. Yangu ni kusikiza. Kitu nataka kuwaomba wazazi, let's not involve our girls in domestic issues. Sisi kama wazazi, mimi nikikosana na bibi yangu nisichukue hiyo shida niingize mtoto. Wacha shida yangu na bibi yangu ikuwe yangu na bibi yangu. Usichukue mtoto umuingize ndani mpaka uanze kuambia mtoto mjinga kama baba yako. Hata wewe ni baba yako mtakana kuishi kwa hiyo boma. So aende na baba waishi wapi? Ama aende na mama waishi wapi? So kuna tofauti kati ya bwana bibi, na hiyo ni kawaida kwa maboma. Lakini tu huwa tunaomba kuwa tusiingize watoto wetu kwa hizo tofauti zetu. Wacha tofauti zetu malizie kwa bedroom, mtoto asisikie. Na huwa anaambia unless ni mbaya kabisa wanataka kukuua. Ndio pige nduru watoto wajue mama na baba kuna shida kwa hiyo bedroom. Lakini kama si mbaya, vumilia, toka hata kama unacheka mmemalizia kwa bedroom. Usiingize watoto wetu kwa hiyo issue zenu. Kitu kingine nataka kuwaomba wazazi, watoto wanaishi na walimu miezi nyingi kwa mwaka kuliko nyinyi. Sijui sasa hivi mmesema mnataka kwenda nao nyumbani. Naenda kukaa nao wiki ngapi? 3. Alafu nawarudisha nini kwa mkono ya walimu. Nani anakaa na wasichana kwa muda mrefu kwa mwaka? Mwalimu. Alafu napata mzazi ndiye anaongelea vibaya kuhusu mwalimu. Unaambia mtoto kale kama mwalimu kamenisinya, especially kale kembamba. Kale kamada kamenisinya. So ukiongea hivyo, huyu mtoto akitoka nyumbani akikuja kwa shule, huyo mwalimu akisimama mbele akifunza, huyo mtoto anashika kitu kweli? Hakuna. So tunaomba wazazi, hata kama kuna tofauti kati yako na mwalimu, mtoto asijue kuna tofauti. Kuja shuleni, tafuta mwalimu, kaa na mwalimu, muongee. Usifanye mtoto achukie mwalimu kwa sababu shida yako yenye wewe mwenyewe na mwalimu mnajuana. So usiongee vibaya kuhusu walimu ukiwa na watoto nyumbani. Alafu kitu kingine nataka kuwaomba wazazi, nimesema hao watoto ni wazuri, tunaomba tu hao watoto wanakuja nyumbani. Wanakuja nyumbani na kuanzia leo, hata kama ni next week, wanakuja nyumbani for 3 weeks. Tunaomba wazazi, endelea kutulelea watoto nyumbani. Tunataka mtushia watoto vile wako hivyo. Huyu mwalimu anakaa na hao watoto, hao watoto ni wangapi mwalimu? Madam, how many are they? 1477. Na wewe unakaa na kangapi? Kamoja. Alafu kale kamoja kana kushinda, unakuja kuripoti shuleni, mwalimu achape. Na yeye amekaa na 1477 na hajamshinda. Alafu baadaye tena unasema mwalimu ni mbaya. So huyo mtoto wako hata wakiwa wawili, kama madam ana manage 1477, wewe huyo mtoto mmoja anaweza kushinda kweli? Siku hizi tumekataa, huwezi enda kwa shule ambie mwalimu chapa mtoto. Kwani hapa yako makosa yenye amefanya nyumbani? Enda mchapie nyumbani. Kama amekushinda, tafuta chifu huko mshike. Walimu hawako hapa kuchapa wanafunzi. So kama mtoto amekushinda nyumbani, usikuje kuambia madam huyu mtoto ameshinda nyumbani. Wewe ni mzazi, ng'ang'ana na hali yako huko nyumbani. Madam mtoto akiwa na kichwa ngumu kwa shule, madam wako na procedure, sio walimu. Walimu wanajua vile watahandle huyo mtoto. So tunaomba tu wazazi, vile hao wasichana wanakuja nyumbani, kaa na hao watoto kuwapatia mawaidha. Na nilianza kusema hao watoto ni wazuri kwao, hawajatusumbua. So hatutaki tena waharibike. Wacha wakae for 3 weeks, uturudishie wakiwa kwa hiyo uniform, vile wako hivyo, sio uniform inakaa kama maternity. Tunaelewa wazazi? Tunaomba tu tulelea wasichana warudi vile madam anawapatia kesho wakuje nyumbani. So hiyo ndio kazi yenye mnaenda kufanya. Ni kazi kidogo tu, kwa hiyo mmoja tu, chunga tu mmoja. Lakini wakifika hapa, wachia madam na walimu wafanye kazi yao. And then nataka kuomba walimu, tunaendelea kubadilika kutoka kwa 844 tunaingia kwa CBE. Wasichana wa grade 10 wako hapa ni wadogo. Hawa wasichana wameingia na kuna Changamoto nyingi. Huwa anasema walimu wa primary wako na saizi wako na raha. Wao hao wamezoea. So wamekaa na hao watoto wakiwa kuanzia chini mpaka wakafika grade 9 wakakuja. So primary teachers saizi are celebrating. Sasa ni kama wamehand over mzigo kwa senior school. So walimu wa senior school tunawaomba, with all that confusion, tulelee hao watoto wa grade 10. Endelea tu kutulelea, soon mtaanza kucelebrate the way the primary ones are celebrating. Si ngumu. Kwa primary wanaambia wazazi waende wafanyie hata homework. Lakini nyinyi hamtumi wazazi wafanye homework. Si wanafanya wenyewe. So kazi yenu si ngumu kama ya primary. Tulelee watoto and let's embrace CBE. Huwa nasema mwalimu ukicomplain mbele ya darasa kuwa hii system yenu ni useless, ni ngumu, mnaua hao watoto. So walimu, kindly motivate this grade 10 and embrace the new system. Wao saa hizi hata tulie namna gani tutatoa hii CBE? Hatuwezi. Kama wafika grade 10 tutatoa tumpeleke wapi? Hakuna kutoa. So tunaomba tu walimu wacha tung'ang'ane na hiyo hali, and soon tutakuwa tuna enjoy, haitakuwa ngumu. Hata sisi tulikuwa na challenges za hiyo system huko kwa maofisi, but tutang'ang'ana tu hii, wacha tung'ang'ane na hali yetu, so tutakuwa tunasherehekea. Nataka tukumalizia hapa na kusema kwa sababu nitaka kuongea na hao lakini hawajakuja, tutaongea nao baadaye. Sasa siwezi sema wanafunzi hapa na wako, si hivyo? Ni nini? But nimesikia yenye inahusu wanafunzi, kindly as they come home, share with them. May God bless us. May God bless us. Asanteni sana.
Asante bwana director wetu kwa usia. Wazazi mmesikia? Hata kama hauna masikio kweli, hata mwenye hana masikio si amesikia? Daktari Situma, asante kwa kumkaribisha mkubwa wetu. Asante sana. Unajua umenitakia mema. Nilikuwa pahali deputy. Huyu Situma alitaka sana niende huko Mfungu, lakini kumbe Mungu alinitakia hapa. Asante sana. Wazazi, kwa unyenyekevu ningependa kuambia hivi, kuna sababu nimesema kuwa watoto wafunge kesho asubuhi. Kutakuwa huu mwaka Bungoma County ina host Kenya National Music Festival. Mnajua music festivals? Na itakuwa Kibabii University, na mnajua hawa watoto watatoka sehemu zote Kenya hii, kuanzia Lokichogio, Garissa, Mandera, Kwale, Malindi. This year Bungoma County ndio ina host. Na hawa watoto inahitajika waishi kwa mashule, na shule yetu ni baadhi ya shule ambazo zilichaguliwa kuhost hawa watoto, na waliniambia kuwa watoto wa Nyanza County ndio watakuwa hapa, watakuwa Bungoma West. Hapa tulichukuliwa Chwele Girls, Kikai Girls, Chwele Girls Primary Boarding na Mwela Boys, St. Anthony Sirisia, karibuni na Bukoholo, shule 7 zitahost hao watoto. Sisi tulipewa watoto 800. Hii shule ilipewa watoto 800, walikuja wakakagua, inspectors walikuja wakakagua, wakaona kuwa tunatosha. Na music festivals itaanza tarehe 1 mpaka tarehe 14. Kwa hiyo watakuwa Bungoma County kwa siku 14, na biashara itafanyika Bungoma County. Wazazi wenye mnaishi karibu, majirani, tafadhali tafuteni ndizi, ivisha. Kama una avocado fanya nini? Ivisha. Hata kama unatoka mbali, wewe kuja uzia, utakuwa na biashara ya free. Mimi gate itakuwa open, sitamzuia mzazi wangu yeyote kuja kufanya nini? Kufanya biashara hapa, kwa sababu najua kupitia kwa hiyo biashara utalipa nini? Utalipa school fees. Na walikuja wakakagua dormitories, wakasema kuwa hao watoto wakija, hata watoto wameosha mablanketi, Tumelabel already na mattresses tumelabel, lakini masanduku hayatakikani kuwa kwa dormitories. Na tukasema hivi, tukiacha hayo masanduku kwa dormitories kutakuwa na confusion. Na kesho asubuhi watoto huwa wanaamka 4:30. Wakiamka baada ya kuoga, kila darasa itapeleka masanduku yake, kila dorm itapeleka masanduku yake kwa darasa fulani. So that wakifungua mtoto anajua tu penye alipeleka nini sanduku, ili wasiwaibie, ili wasiwaibie. Na nikasema kuwa itakuwa vyema kama wanafunzi wenyewe watafanya nini, watabeba wapeleke pale, kwa sababu mkienda nao leo, wakati wa kufungua kutakuwa na shida. Watawapigia tu nyinyi, viatu hakuna, sijui socks hakuna, mimi sipati sanduku, na hiyo ni gharama nyingi. Ndio kwa sababu mngeenda na hawa watoto leo, umeelewa? Mngeenda na hao leo, wachie tu mtoto transport, baada ya kupeleka masanduku pale na vitu vingine ambavyo havihitajiki kwa dormitory, tutafunga hayo madarasa, hakuna mtu atashika, atainterfere na hayo madarasa. By saa 1 watoto watakuwa wanafunga na tutaweka njiani. Mmekubali? That is the reason. Asante sana.
Hiyo ushaweka mabaya.
Na nilipokuwa hapa tuliongea mambo kuhusu hiyo 1500
Sawa.
yenye pia walipitisha. Wazazi ambao hawajalipa, walipe ama wasilipe? Mwenye anaandika minutes, walipe. Unajua wanenaji wamesema sana, usiposhughulikia mtoto wako msichana, hiyo ni shida. Alafu kuna tu wazazi wanajituma, wanaweka pesa kwa account bila hata kuambiwa, lakini wengine mpaka wafanye nini? Waambiwe. Hebu tusome kitu leo, sivyo? Kwa hivyo hata weather imetufavor. Ingekuwa uwezo wangu ningeongea mpaka saa 15. Lakini ningependa kuwashukuru wafuatao. Kwanza wanafunzi. Vile director ametuambia, tumekuwa na watoto sana. Na malezi bora huanzia wapi? Nyumbani. Hawa wanafunzi tukielekea half term. Unajua hii term imekuwa ndefu sana. Na wanafunzi walisumbua mashule, hata zile kubwa kubwa zilianza na national schools kama State House Girls, na iko karibu na State House ya President, walisumbua wakaenda nyumbani, sembuse shule zingine. Lakini sisi tulikaa ngangari, tulikaa wanasema srrr. Hatukwenda, tukahimiza watoto wetu. Najua tukiwa hapa ndani huwa tunazunguka tu, tunakutana na wanafunzi, tunaongea, our relationship pia, mahusiano yetu hapa ni mazuri sana. Na tukiambia wanafunzi fanya hivi, wanafanya. Nikawaambia the future is in your hands. Future yenu iko kwa mikono. Mkisumbua mjue siku zijazo mtasumbuka. Na wakasikia na wakavumilia mpaka walipokuja half term. Wakavumilia. Na mimi nikawashukuru sana. Pili, ningependa kushukuru wazazi. Najua kuwa hali ni ngumu, hali ya kifedha ni ngumu, lakini kwa kile kidogo ambacho huwa mnatupa tunasema asante. Tuongeze mkono. Ningependa kuwashukuru. Kuna Wakikuyu hapa, wazazi wa Kikuyu, kuna wazazi wa Jaluo hapa, kuna watoto wanatoka Mombasa, hata walienda leo, they are about 10 walitoka leo. Hiyo basi Tahimidwa inatoka saa 7 kwa sababu kwa hivyo tuliwapa ruhusa wakaenda. Kuna mtoto grade 10 anatoka Malindi, pia aliambatana na wale wa Mombasa wameenda. Ningependa kuwashukuru wazazi wa Bungoma County. Sisi wote tunatoka Bungoma County, sivyo? Lakini kuna the lower side of Bungoma where the majority are Bukusus and the upper side of Bungoma where the majority are Sabaots. Kwa kweli huwa nawashukuru sana. Mmefanya maisha yangu yamekuwa rahisi. Chakula kikiwa kwa shule, shida itakupata kweli? Shule zingine zinahangaika chakula, lakini sisi tuna chakula. Asante sana. Tatu, ningependa kuwashukuru walimu. Walimu wa hapa wako tofauti kidogo. Wananisikiza. Mimi huwa sifanyi kazi peke yangu. Hata wakati mwingine huwa nakaa tu. Na wanafanya kazi kama mchwa. Unaona Baro anapitia huku, Kinyangala anapitia huku, Mchanga anapitia huku, Ziat wote. Na kila wakati huwa najua chenye kinaendelea. Mimi naishi hapa. I know everything that takes place here. Huwa naenda tu nyumbani Ijumaa ama weekends. Kwa hivyo huwa na hawa watoto proud. Na najua everything that takes place here. Na walimu wameniheshimu. In case of anything, ofisi yangu is always open. Wanaingia vile wanataka. Mimi huwa sifungi afisi. Majirani pia huwa wanakuja kwa ofisi anytime they feel like. Asante sana walimu. Pili, nne, ningependa kuwashukuru majirani wa hapa. Hao majirani wametupa amani. Unajua some schools zina shida sana. Lakini hii shule haijawahi kuwa na shida ama uchochezi, kwa sababu gate yetu huwa open. Hata mtu akitoka nje na matata, sisi huwa tunamwangalia tu. Akifika hapa anafanya nini? Anapoa. Sana, si unajua kuna ulevi? Sisi huwa hatuna matata. Halafu pia kupitia kwa chairman wao Andrew. Andrew huwa tunasemezana, ningependa kumshukuru sana. Na pia class representatives wenzake. Tumekuwa na class representative wa grade 10 karibuni sana. Tukiwa na kuna mjomba wangu hapa anaitwa Kibaba. Kibaba huko? Ongoza hicho kikundi vizuri, kielekeze kwa upole na utulivu. Tano, ningependa kushukuru halmashauri, that's the BOM. BOM tumetembea na hao, na huwa sifanyi kitu chochote bila kuwashauri. Hata hii meeting niliwaita, tukashauriana, chenye tumeongea wanajua, nasema ni asante. Amani ni kitu cha maana sana, kitu cha maana sana. Mwisho, ningependa kushukuru Education Office, that is TSC na Education. Unajua kuna vitengo viwili. Kuna afisi ambayo inashughulikia walimu inaitwa TSC, Teacher Service Commission, na kuna Education. Kuna under the Ministry of Education, Jogoo House. Director ametuambia kuwa kitu kikipatikana kwa ministry atafanya nini? Na ni kweli ministry iko na grants, huwa inapeana kitu inaitwa TIG, Transition Infrastructure Grant. Sisi tumewahi benefit hapa kupitia kwa sababu director aliyekuwa hapa alikuwa anaitwa Mr. Mibei. Alipenda hii shule sana na tuka benefit, in fact twice or thrice. Tukashukuru sana. Na najua akipata tu nafasi atafanya nini? Atatupa. Na huwa wapeani less than a million. Kama ni kidogo sana ni milioni 1. Na kama ni nyingi sana ni milioni 3. Sasa tuko between 1 million and 3 million. Si ni kitu cha maana sana. Even 10. Nasema 10. Sisi hatujawahi pewa hiyo 10, but the little we have been given tumeiweka in proper use. Tumekuwa tukijenga na tunashukuru sana. Tukipewa tutashukuru sana. Situma nimesema asante. Bwana director ni mtoto wetu wa Bungoma County. Vile wamekuja tu wote hivi ni watoto wa Bungoma County. Sasa mwenzenu wetu akituambia tufanye tufanye, sivyo? Kwa sababu amekuja kujenga kaunti yake. Kwa hivyo nawashukuru wote, nashukuru kwa kutulia, kwa kuwa wavumilivu. Wazazi, nilikuwa shule fulani ilikuwa inaitwa Sikusi.
Kama deputy, na wazazi walinifuata. Kuna Wanjala Kwino hapa. Very faithful. Wengi. Watoto wanatoka Kabuchai hapa wengi. Hapa tuko na watoto wengi sana kutoka Kabuchai. Kabuchai ina form the majority. Mimi natoka Kabuchai. Form the majority. Alafu Mount Elgon ina form the majority. Bungoma West, that is Sirisia constituency, pia ina form the majority. Alafu pia kuna wanafunzi kutoka Bungoma South, that is Kanduyi constituency. Alafu kuna wanafunzi pia kutoka Webuye West. Ni wengi. Ni wengi sana kutoka mji na kadhalika. Na pia Bungoma East na pia Tongareni na Kimilili sub county pia ni wengi. Nawashukuru. Ningependa sub director kuja udeclare the meeting officially closed. Na pia nilisahau. Yeah. Tenge. Wera huwe bulamu. Wera mwe bulamu. Na bila hiyo PA wamesema county, sub county, yani kumaanisha kuwa wamechaguliwa kutoka kwa wengi, sivyo? The chosen ones. Na ukiwaona si watu wa maana, watu wa maana wamevaa suti kutoka kwa wasichana wao. Somesheni wasichana ili wawanunulie nini? Asante.
Asante sana madam. Before nifunge mkutano, pia napeana word of thanks. This is our school. Si shule ni yetu. Hao wamekuja. So wazazi, Mungu awabariki sana. Na nataka kuhakikishia unless nitolewe Bungoma West, tutatembea na nyinyi. Tutafanya kazi na nyinyi mpaka shule isimame. Sio ni sawa? Mimi nimetoka Narok kikazi, lakini nyumbani ni huku Bungoma. Sisemi ni Bungoma ya wapi? But hapo Bungoma. Hapa hapa tu. Nataka kuhakikishia siwezi toka Narok nifanyie Wamasai, nitoke Migori nifanyie Wajaluo na nikuje niue nyumbani. Si hivyo? Tutatembea na nyinyi ili shule itasimama na shule zote za Bungoma West zitasimama. Sitakuwa sawa? Walimu in a special way, unaona very young ones. Sijui hawa ni wa teaching practice. Unaona wasichana wadogo wadogo. Wengi ndio nimeona, wengine wakubwa wakubwa wako mahali mahali. So walimu pia tunawashukuru, tunawapenda. Tulelee hao watoto so that vile tunaendelea kuretire wachukue kazi zetu. Wakubwa wenye mko huku mbele pia mcha. Mungu awabariki sana. Majirani wa hii shule, Mungu awabariki sana na awapatie moyo ya kuendelea kutusongeshea kidogo kidogo. Tukipata kidogo usikuwe mkuu, tusongeshee miguu so that next time come AGM kama hii tena madam aseme vile tulikuwa hapa, huyu alituongezea miguu fulani, sitakuwa sawa. Ukisikia the whole country is here because of music. Wacha tuombee wale watoto wageni wenye watakuja kuishi hapa pia wabarikiwe na watuachie baraka hapa. Nataka kusema hivi kwa niaba ya Ministry of Education, huu mkutano inaisha saa hizi, na ukipatikana kwa hii shule after saa 11 unafungwa. Mungu awabariki sana.
Maombi ya mwisho kutoka kwa Bishop. Wacha tupate maombi wazazi. Maombi yana move mountains. Nemsima emwimbe busa. Ye mtu.
Wacha tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu, Mungu Mungu mwaminifu, umetulinda kuanzia hii mkutano ianze. Nashukuru, sifa na shukrani kwako, tukisema ni asante. Tunafunga mkutano huu Bwana, tupe mbinguni kwa kufungia. Njiani ukaweze kutubariki. Watoto wetu Bwana watakapobaki ukaweze kuwabariki. Shetani ndio apate kushindwa.
Linda walimu, linda wazazi, linda na watoto, linda ofisi yetu ya shule Bwana. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Ladies and gentlemen, help me welcome the best DJ on the decks, DJ Clef, the Deck Terrorist.